Leo katika mitandao ya kijamii kumeibuka habari ya mchezaji wa PSG Achraf Hakimi ambaye amepata ushindi mahakamani baada ya kumbwaga aliyekuwa mke wake Habiba Abouk aliyempeleka kudai talaka na kutaka kugawana mali zao nusu kwa nusu, ambapo mahakama imesema Hakimi hakuwa na mali zozote kwani mali zake zote ziliandikwa kwa jina la mama yake mzazi. Hali hii imeifanya Ayo TV kumtafuta wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania Dedan Kapongo ambaye anatuelezea jinsi sheria ya talaka na mirathi inavyoweza kufanya kazi na athari mtu atakazopata akifanya kama mchezaji Hakimi na njia zipi nzuri zaidi kuzitumia.
Leo kwenye social network nimeona mjadala ni mkubwa sana kuhusiana na sakata hili la Hakimi, mchezaji wa PSG. Hakimi yeye ameonekana kwamba ameshtakiwa na aliyekuwa mke wake kwa madai ya talaka. Lakini sasa ile talaka ilipokuja kutoka, mahakama ikaamua kuangalia katika swala zima la mgawanyo wa mali. Katika wanafanya ule mgawanyo wa mali, ikaonekana kwamba Hakimi yeye mali zake zote kamweka mama yake. Sasa mjadala ni mkubwa sana kwenye social network. Vijana wengi wa Kitanzania nao wanaona kama wamefumbuliwa macho, wanaona kumbe hii jambo linawezekana kukwepesha mali na kuamua kumpa mama yako ili wewe ikitokea kama yanayomkuta Hakimi basi zile mali zinakuwa safe. Mimi kwanza kimoja ninachoweza kusema ni kwamba mazingira yalimpelekea Hakimi kufanya alichofanya. Yaani si kitu ambacho aliwaza kwamba ipo siku mke wake atamwacha na mali zake zitagawanywa nusu kwa nusu. Mimi naamini kwa sababu wenzetu hawa vijana nchi zilizoendelea kisoka wanaanza kufanya kucheza mpira wakiwa bado wadogo. Sasa Hakimi lazima alianza kupata zile kupenetrate kwenda nchi za wenzetu kucheza mpira akiwa bado mdogo. Kwa hiyo mambo mengi ya kimkataba na stahiki zake mama yake alikuwa akimsimamia, kwa sababu wenzetu kama uko chini ya miaka 18 hawakupi wewe mamlaka ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo Hakimi aliona maisha yanaendelea ikiwa mama yake anasimamia mali zake, na hata alipofikia umri wa kuwa mtu mzima hakuona shida ya kwa nini mali zisiendelee kuwa kwa mama. Kwa hiyo hata haya yaliyotokea yamemkuta, yamekuwa ni good luck kwake kwamba mali zake zote ziko kwa mama. Sasa sisi wa Tanzania tunataka na sisi tufanye kitu hicho hicho. Je, kwa mazingira yetu kitaendana? Mimi naweza nikakwambia bana, binafsi kama mimi mama yangu ni mtoto pekee kwa mama yangu, ninaweza nikachukua hiyo hatua yake, kwa sababu kuna mazingira kama yale. Kwa mfano sasa mali ikishaenda kwa mama, kwanza itambulike kisheria, mali yoyote unayoiandikisha jina la mtu fulani ni ya kwake. Hata mtoto wa kwako wewe uliyemzaa, ukinunua kiwanja ukaamua kukiandika jina la mtoto wako, ni cha mtoto, utakishikilia wewe kwa wakati fulani akiwa chini ya miaka 18. Akifikisha miaka 18 automatically haki inampa, sheria inampa umiliki. Sasa huwezi tena kukipola, hiyo ni cha kwake. Na sisi ni hivyo hivyo, ikitokea umempa mama yako hizo mali ni za kwake. Sasa je, wewe mko zaidi ya wawili, mmezaliwa na mama yako, ikitokea amefariki, ile ni mali ya mama, inakuja kuwa mali ya urithi. Haya, mathalan ya kufariki, ameamua kuitumia visivyo wewe unavyotaka, ni namna gani utairejesha? Ni ngumu, kwa sababu wewe mwenyewe uliamua kumpatia. Ni mpaka yeye hiari yake kukupatia wewe, aidha akuuzie ama akupe kwa hiari. Hautakuwa na mazingira tena ya kukirudisha. Nipata kusikia baadhi ya vijana wanasema labda unaweza ukaandaa mkataba wa kusema mimi na mama yangu, yeye akae tu kwenye majina, lakini vile vitu sio vyake. Kimsingi mkataba wa namna hiyo ni batili, kwa sababu sheria yetu ya mikataba inaeleza kabisa element za mkataba. Ili kitu kiwe mkataba lazima kuwe na nachotoa na receive kitu gani. Kuna kitu kinaitwa consideration. Kisipokuwepo, aidha inaweza ikawa ni pesa ama inaweza ikawa kitendo fulani. Kisipokuwepo ule mkataba unakuwa batili. Sasa mkataba wa kusema kwamba mimi nitakuwa tu na jina langu, yeye mwisho wa siku anagawa nini ili jina lake liwepo? Kama hana anachotoa, ule mkataba ni batili. Sheria yetu ya ndoa kimsingi, ukisoma sheria ya ndoa ya mwaka sheria namba 29 kama ilivyofanywa marekebisho mwaka 2019 mpaka sasa hivi bado inampa mwanamke inamsaidia zaidi mwanamke kwa maana ya pale mtakapoachana naye mtagawana nusu kwa nusu, haijalishi kama hiyo mali alizalisha yeye ama wewe peke yako. Na kinachoangaliwa kikubwa ni hiyo mali ilipatikana wakati gani. Kama uliipata kabla ya kumuoa, basi ni rahisi kuiepusha. Lakini kama ilipatikana wakati wa ndoa, haijalishi ni nani kanunua. Sheria inatambua kwamba hii ni mali iliyopatikana wakati wa ndoa. Kwa hiyo pale mnapoachana, sheria yetu inatambua kwamba mwanamke na mwanaume watagawana nusu kwa nusu. Japo ipo mijadala mingi, hata mahakama imejaribu kwa namna moja au nyingine kutoa tafsiri ya nusu kwa nusu, ikaenda mbele zaidi ikasema pia tutaangalia kama kulikuwa na aina yoyote ya uzembe upande wa mwanamke. Ipo kesi ya Bihawa Mohamed, ni kesi maarufu sana kwenye sheria ya ndoa. Katika kesi hii mwanaume alikuwa yeye akimpatia mke wake pesa ya kufanya biashara. Kila anapompa yule mwanamke alikuwa akiifuja. Anampa pesa ya biashara haileti faida, inapotea. Anampa, inapotea. Siku alipokuja kuachana, vitu hivi viliweza kuzingatiwa na mahakama kwamba ni mara ngapi wewe umekuwa ukipewa hii pesa unaifuja. Kwa hiyo mahakama ikasema hapana, katika mazingira haya si haki kutoa nusu kwa nusu. Akapatiwa kile alichostahili na mahakama. Kwa hiyo hilo sasa linakuwa ni jukumu la mahakama katika kuitafsiri sheria, lakini sheria yenyewe imeweka wazi kwamba nusu kwa nusu. Sasa wewe kuna namna nyingi tu ya kuweza kuepusha mali yako. Kwamba unahisi baadaye inaweza ikaja mwanamke huyu akawa na malengo ya kwamba ni muoe baadaye aombe talaka ili tugawane. Kuna namna nyingi ya kuepusha mali yako. Na namna zote zinakuja kwenye ile ile dhana ya kwamba mwisho wa siku mahakama itambue kwamba hii mali si ya kwako. Sawa, kama we ni mtoto pekee kwa mama yako, unaweza kumweka mama yako. Lakini pia kuna uwezekano wa kufungua kampuni. Unaweza ukawa unamiliki kampuni na kampuni yako ndio ikawa inanunua hizi mali.
Hiyo kampuni hamtogawana.
Sasa ili mgawane kampuni, na maana yeye amiliki share katika ile kampuni. Lakini kama yeye amiliki share kwenye ile kampuni, hamwezi kugawana. Na kampuni mnaweza mkawa shareholder wawili na mkatengeneza mazingira namna gani mali za kampuni zinaweza zikawa zikagawiwa. Kama wewe una 2% au 3% katika kampuni, mwenzio ana 90% na obviously zile mwenye mamlaka ya kusema nini kiende wapi ni huyu mwenye asilimia kubwa. Lakini riski yake ni kwamba kampuni ikiingia kwenye madeni na kufilisika, zile mali zitalipa madeni ya kampuni. Kwa kila kitu kina riski. Lakini hii option ya Bwana Hakimi, mimi nitashauri uifanye ikiwa wewe ni mtoto pekee katika familia hiyo kwa mama yako. Lakini pia sheria yetu ya mirathi mtambue pia inawahusisha hata wazazi. Ukiachana na Waislamu, sheria ya mirathi ya Kiislamu ina 70% ya mali ya Muislamu imegawiwa katika dini. Lakini Wakristo na madhehebu mengine, sheria inatambua nani anatakiwa kulisi. Ili ulisi kuna vitu vikuu viwili: muwe mna muunganiko wa kindoa ama wa kidamu. Sasa muunganiko wa kidamu hapo kuna baba, kuna mama. Kwa hiyo unaweza ukakuta mama yako wakati anafariki, baba yake mama yako, mama yake na mama yako naye akataka ulisi. Na ana haki kwa sababu yeye yuko related na kwa damu na mama yako. Kwa hiyo Mali ukiipa jina la mama yako ina riski yake kubwa sana kwa sheria za Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukajiona umeiokoa, lakini pia ukaingia katika mgogoro wa kuirudisha mikononi mwako kipindi ambacho uliyempatia akiamua kuto kuirejesha.
Je, kama familia ina watoto watano, kwa hiyo hiyo hela inaenda kwa watoto wote watano ambao kama ulimwandika jina mamako.
Ndio. Ukiandika jina la mama kwa mfano, Bwana Hakimi yeye hakuandika tu jina kwenye mali tu, hata mishahara yake ilikuwa ikiingia anapeleka kwenye akaunti ya mama. Ina maana ile ni hela yake. Kwa hiyo namna gani anaitumia ni na sisi kwa sheria zetu huwezi kwenda kutoa pesa benki ya marehemu mpaka uwe msimamizi wa mirathi. Utaratibu wa kupatikana msimamizi wa mirathi tunajua eka eka yake kwa nchi zetu hizi za Kiafrika. Sasa kwa hiyo tusikimbilie sana kuiga, lakini tuangalie mazingira yake yana sweet. Na sisi sikatazi watu kuwaweka majina ya mama zao, ni jambo jema, lakini je, una secure vipi mali yako baada ya kuipatia karibia 80% nzima kwa mama yako?
Sawa sawa. Lingine ambayo nataka kuwashauri vijana sasa, mambo ya kisheria kwenye swala la mambo ya ndoa na mirathi na akiba zao.
Kikubwa katika ndoa ina element za kimkataba. Ndoa inapovunjika ina consequences zake. Consequences za kuvunja ndoa ndo kama hizo, kugawana mali. Lakini sio kitu cha kwanza ambacho mahakama huwa wanaangalia. Mahakama kitu cha kwanza huwa wanaangalia ni welfare za watoto, kama ile ndoa ina watoto. Na mtoto hapo tunamuongelea ni wa miaka 18 kushuka chini. Lazima waangalie welfare yake. Je, atasoma vipi? Ataishi vipi? Kwa hiyo baada ya kuangalia welfare ya mtoto ndo anakuja kwenye mali. Sheria yetu inatambua kwamba mtoto wa miaka 7 na mtoto asiyevuka miaka 7 ni vema haishi na mama. Lakini anapozidi miaka 7 anaweza yeye mwenyewe kuchagua wapi aishi, kwa mama au kwa baba. Lakini pia inapokuja swala la mali kwenye wakati wa kuvunja ndoa, mali huwa haimuhusishi sana mtoto. Mahakama haiwezi kusema hatuwezi kugawa hii mali kwamba mtoto atapata nini. Wanagawa mali kutokana na wazazi watagawana vipi. Mtoto atahusika sana kwenye mali pale inapokuja swala la mirathi. Mmoja wapo akifariki ndo anaangalia mtoto anaweza kurithi nini. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa kabisa ni kwamba alichokifanya Bwana Hakimi tukifikirie kwa mazingira ya Kitanzania kwamba je,
Ukimwandika jina mtoto mfano kama kimevyoandika mama, ila mimi nataka muandike mwanangu.
ukimwandika mtoto kwa mfano, ukamwandika mtoto kwenye mali zako, sheria inatambua kwamba mtoto hawezi kumiliki mali, lakini kwa wewe utamwandika yeye ni mmiliki, wewe unakishikilia kwa niaba yake. Alafu anapofika miaka 18 automatically ni cha kwake, hata kama kwenda kubadilisha jina. Yani wakati wote akiamua kwenda kubadilisha jina kule ya Wizara ya Ardhi kama ni ardhi, TRA kama ni gari, hata benki, akaunti ya benki inategemea na polisi za benki husika. Muda wote hicho ni kitu chake. Sasa kikishakuwa chake ukirejesha kwako ni ridhaa yake. Yaani hamna sehemu utakuja kusema nilimpa kwa sababu alikuwa mwanangu. Yaani hicho kitu hakitaweza kukusaidia wewe kurejesha ile mali. Ni ya kwake. Kwa hiyo kama ataitapanya ni kwamba umeishaigawa, ni ya kwake. Wengi huwa wanafanya in a tricky way kwamba hamwambii mtoto. Anampa mali, hamwambii. Sasa inapotokea mambo kama haya mahakamani, ndipo mtoto anapokuja kujua. Unaweza ukaenda mahakamani, mahakama ikaangalia kila mali ambayo mama anahitaja ili wagawane, wanaenda kuangalia kwenye umiliki, wanakuta hii ni mali ya mtoto, ni mali ya mtoto. Akishajua pale, una uhakika gani atakurejeshea?
Una uhakika gani mtaendelea kuitumia kwa pamoja? Hicho ndo shida, lakini kikubwa ni namna mnavyoweza kuaminiana na huyo unayempatia mali yako. Kimsingi ukiitoa mali ni ya kwake. Hakimi hana hasara, na mimi naamini ni mtoto pekee kwa mama yake. Kwa hiyo anajua mama vyovyote vile, mama huwa ana uchungu na mwana.